Haya ni mambo ambayo yatakufanya uhalalishe dhambi ya wizi, utengeneze usugu wa dhambi ya wizi katika maisha yako. Kitu cha kwanza, ukitumwa rudisha chenchi. Kama chenchi imebaki, rudishie yule aliyekutuma. Hata kama ni rafiki yako, sio amekuomba, sio mletee nini na nini, mrudishie chenchi. Usijihalalishe kwamba najilipa, sio nimechoka sana, sio nimetembea nini. Usitengeneze usugu wa dhambi ya kuiba, rudisha chenchi yake. Jambo la pili, ukipanda daladala, ukipanda gari, konda asipokudai nauli, lipa, mkumbushe, lipa. Sio haki yako ile, ile ni haki yake. Hakuna mtu anapenda kufanya biashara bila kulipwa. Hamna mtu anapenda hasara. Kwa hiyo lipa. Hata wewe ingekuwa daladala na kwako usingependa ufanyiwe hivyo. Lipa, hiyo ni dhambi, kuchukua kitu ambacho sio cha kwako. Ukinunua kitu ukazidishiwa chenchi, rudisha. Sio haki yako hiyo. Mrudishie, mwambie umekosea. Rudisha. Usipofanya hivyo utajihalalisha, utaiba. Ile ni dhambi ya umeiba ile, sio halali yako. Rudisha. Ukiendekeza hiyo itakutengenezea hali ya usugu wa dhambi ya kuiba. Nyingine, kuandika mahesabu ya uongo ili upate hela ya ziada kwa kisingizio kwamba unateseka sana, bosi haoni, kwa hiyo unabidi ufanye mahesabu ya uongo, balance balance, ili basi ujipatie hela ambayo si ya kwako. Hiyo ni wizi. Usifanye hivyo, utatengeneza usugu wa dhambi ya kuiba. Kingine, kuchukua pesa kwenye mfuko wa mume wako au wa mke wako kwa kisingizio kwamba unataka ulishe watoto. Huo ni wizi, dhambi ya kuiba. Utatengeneza usugu wa dhambi ya kuiba. Usichukue kitu ambacho sio halali yako. Ukiyazingatia hayo, dhambi ya kuiba itakupita pembeni sana. Wengi tumeendekeza vitu kama hivyo, tumekuwa wezi. Usichukie, ni kweli.